Bado stori zimekuwa ni nyingi sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi la Paula pamoja na mzee mzima Rayvanny. Hivi juzi baada tu ya Fahyma kuweza kufanya interview pale Wasafi katika kile kipindi cha Lavidavi na Diva, kila mmoja alifahamu tu kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya mzee mzima Rayvanny pamoja na mtu wake wa zamani ambaye huyu ni Fahyma. Na baada tu ya kutazama ile interview, Fahyma alifunguka na kusema kwamba mwaka huu wa 2021 hauwezi kuisha anaolewa. Lakini pamoja na hayo, baadaye tulishuhudia baadhi ya video mbalimbali ambazo ziliweza kutrendi zikimuonyesha kwamba yuko na Fahyma kwenye kitanda kimoja, yani vitanda vinafanana na vitu kama hizo. Lakini baadaye tukafuatilia zaidi na kugundua kwamba ilikuwa ni nyumba moja ambayo Fahyma pamoja na Rayvanny waliweza kulala, lakini kila mmoja akiwa na chumba chake. Kila mmoja akajiuliza maswali mengi sana. Ina maana mpaka sasa hivi Rayvanny pamoja na Fahyma wanaishi kwenye nyumba moja, na ndio maana vitu ambavyo wanavitumia katika nyumba hiyo vinafanana na vitu kama hizo. Lakini siku ya leo bwana mzee mzima Rayvanny ameweza tena kushangaza watu wengi baada ya kuweza kuposti picha akiwa na mrembo Paula kipindi cha nyuma kabla ya Paula kuondoka na kuelekea huko nje ya nchi, ambapo tunafahamu kwa sasa yuko Uturuki anaendelea na masomo na vitu kama hizo. Akaandika I miss you wife, au sio? Ni kitu ambacho alikiandika mzee mzima Rayvanny na kusema kwamba amemiss sana mke wake na kuweka emoji ya love, kitu ambacho mashabiki wengi wamecharuka sana na kusema kwamba mbona kama unamchezea Fahyma na vitu kama hizo, na ni mtu ambaye anaonyesha kabisa anakupenda, licha kwamba amefanya interview na kuzungumza yanayotoka moyoni mwake kwamba bado anakusubiria, anakupenda na anatamani sana kuwa na wewe, mpaka sasa anakusubiria na vitu kama hizo, lakini bado unamuonyesha dharau kwa kuweza kumposti mtu ambaye haujazaa naye, ulikuwa hauna malengo naye, ambaye ni Paula na vitu kama hizo. Baada ya Rayvanny kuandika miss you wife, kila mmoja alikuja na maswali mengi sana katika comment, ambapo moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimtania sana mzee mzima Rayvanny, huyu ni Romy Jones DJ wa mzee mzima Diamond, akasema hivi: maskini ya Mungu la Rayvanny na mpenzi wake aliyopo masomoni, au sio? Sasa kila mmoja alicheka sana baada ya kuweza kufanya hivyo. Huyu anasema Romy Jones, Rayvanny na Sabaya tofauti yao ni jela tu, yani kwamba wana azwele kinomanoma. Kila mmoja amekuwa na maoni yake. Mwingine hapa anasema waifu ya nyokwe ukorofi tu. Mwingine hapa anasema ambacho anakifanya mzee mzima Rayvanny huaga anakosea sana, kwa sababu mtu ambaye alizaa naye ambaye ni Fahyma amekuwa akinyonyesha mapenzi mazito sana kwa upande wake, na pia amekuwa akizungumza kama jinsi ambavyo alizungumza juzi kati kwenye kipindi cha Lavidavi pale Wasafi FM. Alizungumza na kuweka wazi kwamba bado anampenda sana, lakini pia bado anaamini tu Mungu kama bado na Rayvanny anampenda basi watakuwa wote, na kwa sababu pia wana mtoto mmoja basi itakuwa vizuri wakiishi kwa pamoja na vitu kama hizo. Mwingine hapa anasema amkeni jamani, kabla ya wale wa nguvu za kiume hawaja comment. Mwingine hapa anasema vipi mchepuko Fahyma anajisikiaje hapo akiona hivi, au sio? Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa kikizungumzia baada tu ya Rayvanny kuweza kuposti hiyo posti na kuandika miss you wife. Ni kitu ambacho kila mmoja amekizungumzia, lakini mashabiki wale wengi wanatamani sana kuona kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wanarudiana na kuishi kwa pamoja, licha ya vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea katika mitandao ya kijamii, na wengi kuona kabisa kwamba Rayvanny ndiye ambaye anamkosea Fahyma, lakini Fahyma kujishusha na kuweza kuzungumzia kwamba bado anamisi na bado anatamani kuwa naye na vitu kama hizo. Lakini pia baadhi ya mashabiki wengi wanasema kwamba Paula hajaolewa lakini bado anaitwa mke wa mtu, au sio? Na tunafahamu kwamba bado anasoma kule Uturuki katika chuo fulani ambacho kinaitwa Maltepe University, ambapo hapo ndipo anasoma, na kwa jinsi ambavyo tunafahamu ni kwamba anasomea masuala ya unesi na vitu kama hizo. Mwingine hapa anasema Fahyma yuko kwenye Squid Game, haelewi, na hii ni raundi ya 6, yani episode ya 6 katika Squid Game, haelewi kabisa jinsi mambo ambavyo yanazidi kwenda na vitu kama hizo. Na tunafahamu pia siku ya leo Fahyma aliweza kuposti kipande fulani cha Squid Game, na katika ile kipande ambacho aliposti kuna mdada ambaye alionekana kwamba wanafanana kwa kesi fulani hivi. Kwa hivyo baada ya kuweza kuposti hivyo, Watu wengi pia waliweza kuposti kwa upande wao. Mdada huyu ambaye alionekana katika hiyo season ya Squid Game anaitwa Hoyeon Jung, jina lingine anaitwa Chong, au sio? Ni kitu ambacho kinaonekana majina ya Kikorea yanakuwa ni magumu sana. Anaitwa Hoyeon Jung au Chung. Bwana, imekuwa ni kubwa sana, lakini pia kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba Fahyma kwa sasa ana furaha, ijapokuwa bado Rayvanny Boy anaonyesha kwamba bado anampenda sana Paula kwa kile ambacho aliweza kuposti leo katika IG yake. Lakini kwa upande wa Fahyma aliwahi kufunguka kwamba anampenda sana Rayvanny, anatamani sana kuwa naye tena katika masuala ya mahusiano, na pia anasema kwamba kwa sababu ana mtoto wake basi anampenda sana ile kinomanoma na bado anamsubiria. Una ushauri gani kwa Fahyma? Lakini pia una ushauri gani kwa huyu mwanafunzi ambaye kwa sasa yuko kule Uturuki? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha kinomanoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.